Sa mali wamefika wameniambia nafaa kwenda India nikatibiwe huko, na ile ripoti ilitumwa India ikirudi ilikuwa promising, it was a positive one. Walisema wanaweza nisaidia nirudi kutembea na nitakuwa sawa.
So tuseme saizi naona hii pipe, kuna watu, hii pipe inaonekana. Hebu onyesha hii pipe. Hii pipe yenye imepita tu. Hii pipe ni ya nini?
Okay, hii pipe, hii ugonjwa ilikuja ikashika pia bladder yenye inashika nje nyumba ya mkojo, na pia haingeweza kutoa mkojo, so nikapelekwa theater, wakanifanyia surgery, wakakata, then wakaeka hiyo pipe ndani ya tumbo. Na pia huwa inaenda inatolewa ikirudishwa, sababu wanatoa wanaeka ingine, wanatoa wanaeka ingine. Siwezi jisaidia kwa njia ya kawaida. That is why ilibidi wanifanyie operation hapa na wakaeka hii pipe inaitwa suprapubic pipe. Yeah.
Na so kwa kukula tu unakuwa na appetite ya kukula.
Yeah, nashukuru Mungu naweza kula. Yeah.
Na hiyo umesema kuna ripoti inatumwa India ikirudi. Wanasemaje India ugonjwa utapona?
Yeah, walisema nitaweza pona nikienda, watanisaidia na niweze kupona.
Na kenye kinafanya hujaenda India kutibiwa ni kitu gani?
Ni upungufu wa hela. Yeah.
So walisema ni kama pesa ngapi hivi kutibiwa huko India?
4.5 Kenyan million shillings. Yeah.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Naamka asubuhi na mwana kifua, paro hospitali hakuna madawa, serikali mavitambi wakipanga vile wanapandisha bidhaa, unga inapanda, sukari inapandishwa, shida hizi shida sitakwisha, kwisha, hizi shida sitakwisha, hizi shida sitakwisha, kwisha, hizi shida sitakwisha.
Shida zinafanya tunainama, tunainuka, tunahuzunika. Shida zinafanya tunainama, tunainuka, tunahuzunika. I say yeah.
Mambo vipi watu wangu, ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida tu ni kama kawaida. Nakwambia kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki sana. Si unajua road to 100K subscribers. Ukisubscribe saizi, Mungu na anakuongezea, anakupea nguvu, anakufungulia njia mingi. Unajua ukisupport mwenzako. Saizi tuko Kibra, maeneo moja inaitwa karibu na kwa DC, si ndio?
Yes.
Niko na mgonjwa, sijui kama hamjai muona, maybe mara ya kwanza kumuona. Si unajua huwa tuna support penye tunaweza. Na pia nyinyi mafans wa Johncena Silver TV nawapenda sana. Mkiona tu niko na mgonjwa ako kitandani saizi, tumemtembelea sehemu yake, na mwenye nyuma ya kamera ni Lamonike TV. Tupige story ujue shida ako nao ni gani, ugonjwa ni upi unamsumbua. Kama mnaweza kumsupport, muendelee kumsupport. Before tuendelee kwanza, unajua kuna wengine wenu amuwatch mpaka mwisho. Nataka tuanze na namba ya simu. Namba yako ya simu before tuanze introduction. Nataka nimeanza interview na side nyingine tofauti sana kwa kuanza namba ya simu.
Okay, asante sana. Kwanza naitwa Henry Budoi Kisaka. Nambari yangu ya simu ni 0726859967.
Unaitwa nani?
Henry Budohi Kisaka.
Namba ya simu irudie tafadhali.
0726859967.
Hiyo namba naiandika tu hapo, akisoma naiandika. Na sasa tuingie kwa mada tujue nini inamsumbua. Na si mnajua kenye uko nacho pia advice. Si unajua usiogope tunapiga simu ni kutuma pesa. Ukipiga tu simu bado unaweza peana advice. Na kama uko around Nairobi ama sehemu yoyote tu unaweza mfikia kumuona, unaweza mpigia simu. Na tukianza, we ni Henry.
Yes.
Unajua niliona clip yako kwa WhatsApp, nilitumiwa na kijana mmoja anaitwa The City 254.
Naam.
Niliposikia, unajua mimi nilikuwa nadhani mwanamke, ndio kusikiza nikaona ndevu ndio
Yeah, mimi ni mwanaume.
ni mwanaume. So wasije wakasema ni, niliposikia jina nikasikia ni Henry.
Yeah. Yeah.
Ndio unajua wengine wanaweza sikia sauti wadhani mwanamke.
Okay. Ni maumbile.
Ni maumbile tu, tunaelewa.
Naam.
Na unajua Mungu anakupenda sana.
Asante.
Usije ukasema oh, Mungu amekuacha, umekuwa mgonjwa muda mrefu. Tukitaka kujua ni ugonjwa gani inakusumbua.
Okay, niko na ugonjwa ambao unaitwa GBS na pia transverse myelitis na reverse cervical lordosis. Hii yote imeaffect the nervous system. Yeah.
So hii ugonjwa ulijuaje ni ilianza kusumbua mwaka gani?
Ilikuwa mwaka wa 2018 Disemba tarehe 31 usiku kitu saa 2 za usiku nilikuwa nimeketi pale nikahisi ya kwamba cause I was on my way to kesha, so nikahisi siwezi simama nitoke nje, na wenye tulikuwa nao walijaribu kunisimamisha, nikaanguka chini nika pass out juu miguu hazikuwa na nguvu, sikuweza kufeel miguu, na hapo ndio hii safari ilianzia hadi mahali niko, na nilianza kuwa bedridden from that day, the very very day. Yeah.
Na hiyo wakati ulikuwa unafanya kazi?
Yeah, nilikuwa na run business kadhaa around. Yeah.
So ulikuwa unapiga biashara area tu na Nairobi?
Yeah, hii area tu na Nairobi na Ngong, hapa within Kibera na Ngong Road.
Na saizi uko na mwanamke, uko na bibi?
Okay, sikuwa nimebarikiwa bado. Yeah.
Girlfriend ulikuwa naye?
By that time nilikuwa bado niko single. Yep.
Na saizi so tangu kwe ulikuwa uko single mpaka saizi umekuwa mgonjwa bado hakuna, hujai kuwa na mwanamke tu, yani unaishi na nani?
Okay, bado niko single na saizi naishi peke yangu, nimekuwa peke yangu kwa hiyo safari yote. Ni ile tu watu kunisaidia mahali wanaweza, hivyo tu.
Na sasa ni hospitali gani umai tembea?
Nimekuwa Nairobi Women's Hospital na Kenyatta National Hospital. Yeah.
Hizo zote wanakwambia hujai nini kupona, hakuna mafanikio ya kupona.
Okay, hakujakuwa na zile improvement sana cause my nervous system ilikuwa affected zaidi, na wamefika mahali sasa venye wamekuwa wakijaribu kunitibu, nimekuwa hata ICU, nimetibiwa, nimekuwa kwa ward in and out clinics. Sa mahali wamefika wameniambia nafaa kwenda India nikatibiwe huko, na ile ripoti ilitumwa India ikirudi ilikuwa promising, it was a positive one. Walisema wanaweza nisaidia nirudi kutembea na nitakuwa sawa.
So tuseme saizi naona hii pipe, kuna watu, hii pipe inaonekana. Hebu onyesha hii pipe. Hii pipe yenye imepita tu. Hii pipe ni ya nini?
Okay, hii pipe, hii ugonjwa ilikuja ikashika pia bladder yenye inashika nje nyumba ya mkojo, na pia haingeweza kutoa mkojo, so nikapelekwa theater, wakanifanyia surgery, wakakata, then wakaeka hiyo pipe ndani ya tumbo, na pia huwa inaenda inatolewa ikirudishwa, sababu wanatoa wanaeka ingine, wanatoa wanaeka ingine. Siwezi jisaidia kwa njia ya kawaida. That is why ilibidi wanifanyie operation hapa na wakaeka hii pipe inaitwa suprapubic pipe. Yeah.
Na so kwa kukula tu unakuwa na appetite ya kukula.
Yeah, nashukuru Mungu naweza kula. Yeah.
Na hiyo umesema kuna ripoti inatumwa India ikirudi. Wanasemaje India ugonjwa utapona?
Yeah, walisema nitaweza pona nikienda, watanisaidia na niweze kupona.
Na kenye kinafanya hujaenda India kutibiwa ni kitu gani?
Ni upungufu wa hela. Yeah.
So walisema ni kama pesa ngapi hivi kutibiwa huko India?
4.5 Kenyan million shillings. Yeah.
Hakuna mtu yeyote amekuja kukufanya interview?
Kuna wenye wamekuja but bado sijapata usaidizi. Yeah.
So wanakuja interview bado hakuna mtu anakuja kukusaidia.
Bado.
Na wenye wamekupigia simu kwa hizo interview zote, kuna watu wamekupigia simu kukuelezea kitu yeyote tu hivi kuhusu pesa?
Yeah, nashukuru kuna wale hupiga simu wanaomba pamoja na mimi. Kuna wenye wakipata chakula juu pia natumia diapers. Na pia financially wananisupport kidogo yenye wanaweza, lakini sijaweza kupata ile ya kunipeleka hospitali. Hata paybill bado haina chochote. Ndio at least maybe kama kuna mwenye ataguzwa, na naomba tu mguzwe mnisaidie kupitia kwa ile paybill maybe yenye itapiniwa hapo baadaye, ili niweze kwenda India nisaidike, nirudi kutembea kama kawaida kama wenzangu wengine.
Mungu, unajua Mungu atakuponya.
Na kuna watu wenye kama una watch hii video, unajua kuna mashabiki wangu wako nje ya nchi, kuna wengine wako USA, wengine wako Dubai, Qatar, Saudi Arabia. Unajua ukisaidia Mungu atakubariki, atakuongezea hata kazi yenye unafanya saizi, unaweza hiyo pesa itakuwa inakusaidia. Na naomba kwanza urudie namba yako ya simu, kuna hawa watu wenye wana watch tu wakusaidie.
Nambari yangu ya simu ni 0726859967. Naam.
So ni nani wanakusaidia hapa? Juu naona umesema unaishi peke yako.
Naishi peke yangu na hali ni hivi, cause hata kugeuka lazima nisaidiwe kugeuka. Sometimes hata na siwezi lala na side ya right, na hata nikigeuzwa niangalie side ya left, na ni lazima niekewe pillow sababu sina balance, huwa narudi nageuka. So nasapotiwa tu na marafiki na kuna wale majirani wenye wamenishikilia kidogo, nashukuru sana pia. Ya hivyo ndio hii safari imekuwa. Ya mi mwenyewe sijitegemei kwa njia yoyote ile.
So tuseme ni marafiki na majirani ndio wanakusaidia.
Naam.
Na nani anakusaidia kulipa nyumba?
Imekuwa challenge bado tu, but natumai Mungu atazidi tu kutengeneza njia, but imekuwa challenge kidogo pia kwa upande wa rent.
So hapa ni Kibra na Kibera DC.
Kibera DC.
Na umeishi peke yako hii miaka since 2018, kutegemea tu marafiki na majirani.
Yes.
Na hakuna mtu wa familia yako amewahi kuja kukusema tu aje mkae naye?
Naam. Kukaa hakuna wale wenye wamejitolea, unajua watu wako busy pia. Ukiangalia sana na my family wamesaidia mahali walieza, na safari ikakuwa ndefu zaidi na wakapungukiwa sana. Na ndio sasa maanake tuko hapa, naomba tu usaidizi kama Wakenya wenzangu wanaweza nisaidia.
So nyumbani ni wapi?
Vihiga.
Vihiga County.
Vihiga County.
Na uko na miaka mingapi?
I'm approaching to 9.
29. Na unajua usijali, usione mbona Mungu amekuacha. Maybe Mungu ako na mpango wako mizuri. Mungu atakufungulia njia. Na ukaa ukijua Mungu anakupenda sana.
Amen.
Kuna watu wengi wamekuwa wagonjwa, ugonjwa zaidi nini kubwa zaidi yako, na bado Mungu akawasaidia wakapona.
Yeah. Yeah.
Mungu anaweza kuwa, unajua Mungu pia huwa anaachilia mtu kidogo aone uaminifu wake strong, nikakuaje strong vipi yani.
Yeah.
Ndio Mungu anaona kweli bado unampenda Mungu. Wewe unakuwa na Bible kwa nyumba.
Yeah, niko na Bible na I believe in God na nimeokoka, nampenda Bwana, nampenda Mwokozi.
Amen.
Yeah.
Kuna mapasta wamekuja kukuombea pia?
Ndio. Yeah.
Na nyumba huku tuambie ni kama ni pesa ngapi kulipa nyumba?
Huku nyumba per month everything ina cost 3500. Yeah.
Na bado inakuwa shida tu kulipa nyumba.
Yeah, ni challenge kidogo. Yeah.
Na watu mkiendelea kuwatch bado, mimi naendelea kuwasomea namba ya simu. Namba ya simu ni 07 26 85 99 67.
26 85 99 67. Yes.
Na kwa kutuma pesa ni hiyo namba ama kuna nini?
Ni hiyo tu.
Ni hiyo namba tu, akitaka kutuma pesa na kupigia tu.
Yeah.
Bado mnasikia sauti yake. Usije ukapiga simu usikie ni mtu tofauti anaongea. Usitume pesa kama ni mtu tofauti anaongea. Maybe huyo mtu tofauti ameshika simu akuje amwambie nipe niongee na Henry, si ndio?
Ndio.
Nimewahi kuwa nafanya watu tofauti tofauti interview. Maybe unaweza kuwa ametuma pesa, mwenye ako na ameshika simu anachukua hiyo pesa. Unajua si poa kuchukua pesa ya mgonjwa.
Yeah.
Kenye uko nacho hata kama ni shilingi 10, we piga tu simu, saidia penye unaweza. Na kama uko na wewe una uwezo, uko na mtu wa kwenu ama mtu wako marafiki wako wa karibu sana, anaweza ako na uwezo kidogo, ongea na yeye, muonyeshe hii video iko kwa Johncena Silver TV na tuweze kusaidia mahali tunaweza. Na hujaipata mtu, niko na swali lingine sasa, hujaipata mwanamke mtu mwenye kwa hii situation yako huko akwambia anakupenda ni
Wako? Yeah, wako. Yeah, tunapatana tu hivyo kwa social media, tunaongea tu. Yeah, lakini sijafikia pale tuseme maybe kuna yule mwenye amekuja tukae na yeye ama we are in that relationship. Yeah.
Wah, inakuwa ngumu, lakini Mungu, kwa Mungu nawe si ngumu. Kwa Mungu haiwezi kuwa ngumu kabisa ni. Na sasa kwa Facebook bado uko Facebook unajiita nani?
Henry Budohi.
Hata TikTok naitwa henry.budohi. Yeah, na pia pale Instagram naitwa Henry Budohi. Yeah.
Na nini kwa online kuna wakati unaweza kuwa unaingia live kama TikTok?
Yeah, sometimes mi huwa naingia. Yeah.
Kuna watu wanakuonea tu huruma.
Yeah, kuna wenye wananionea huruma na support mahali wanaweza. Kuna pia wakinia, kuna wale wenye wakiangalia wanaona, ah, huyu mtu haongei ukweli, si mgonjwa, lakini najifanya, najua huwezi jiexpose sana pia.
Si mgonjwa anajifanya.
So kuna wale wenye wanachukua story, kuna wale wenye hawaichukui, na hiyo yote tume
So kuna watu wenye wanasema ni si amo, hebu nimulikie hapa hivi pipe. Unajua kuna watu wanasema yeye wewe si mgonjwa. Mtu si mgonjwa, kwani anaweza jiwekea pipe tu, ajiwekee pipe hiyo. Kitie si mgonjwa tu kutafuta pesa.
Yeah.
Si unaona pipe iko, kama unaona si mgonjwa, unajua wenye wanasema si na hii mikono yako inakuanga iko na nguvu yote, mikono yako miwili.
Okay, mkono wangu ya left haina nguvu, imekufa.
Juu ndio naona nilikuwa nikuulize umeshikilia tu hivi.
Yeah, nimeshika hivi, it's part of therapy, ndio isishikane sana.
Sishikane.
Yeah. So huwa nashika hii ama ball, ka ball kadogo, iko kwa ni kama therapy. Yeah, ya kuexercise hizo tu vidole. Naam.
Lakini usijali, kila kitu mweke Mungu mbele.
Amen.
Watu watakusaidia tu.
Amen.
Uko sawa hapo? Watu watakusaidia wenye wako na uwezo wa kusaidia, na kama mtu anaweza kupiga tu simu, namba yake ya simu amepeana mara kadhaa hapo. Piga simu kwenye uko na uwezo unasaidia. Na advice pia kumpea tu akuwe na moyo, unampigia tu simu. Na kama uko na maswali kadhaa unahitaji kuniuliza mimi, namba yangu ya simu ni 0704 315 459. So unajua Johncena Silver TV kawaida tu ni kama kawaida. Tuna support penye tunaweza. So tukimalizia, ni kitu gani unataka kuambia watu wenye wanakuwatch saizi?
Okay, mwanzo nashukuru sana kwa kuwatch hii video. Then nawaomba tu sana mkuje mnisaidie through your paybill, mnitembelee pia kama uko within Nairobi, na pia through your number unaweza niprayia. Any support is highly welcomed, na nimeshukuru sana.
So wamesikia ni 4.5 million inahitajika.
Yeah.
Na unajua watu wakijitolea tu, kuna watu wako na roho ya kusaidia. Kila mtu atume tu kidogo kidogo tu achange, si lazima kama anahitaji kusaidia anaweza tu nitafuta ama nimpe direction nimlete mpaka hapa, akuje akuone ndio atume pesa ama akusaidie penye anataka kukusaidia.
Naam. Yeah.
Juu online watu wanadhani ni business, ni biashara, lakini wameona tu kuna mgonjwa, ni mgonjwa kweli, pipe ndio hizi amewekewa, hajajiwekea mwenyewe.
Naam.
So wasaidie na Mungu atawabariki sana. Na nashukuru sana kwa kuwatch video, make sure umesubscribe Johncena Silver, na namba ya simu tukimalizia, au pe namba ya simu tukimalizia.
Thank you so much. Nambari yangu ya simu ni 0726859967.
Yeah.
Yeah.
Mungu atakusaidia na usijali, usife moyo kwa maisha.
Amen.
Yeah.
Asante sana.
So tumemaliza na mwenye ako nyuma ya kamera Lamonike TV, na si mnajua Johncena Silver, make sure umesubscribe road 200K. Lamonike yako 20 na tusukume tumfikishe 50K. Trudy Actress tumsukume pia yeye anaelekea 10K. The City 254 msimsahau kijana ako 25K. Classic TV naye twende tu subscribe Classic TV, Trudy Actress, Lamonike TV, The City 254. Na kuna kijana wangu wako Mombasa anaitwa Yampa 254 msanii. Nenda mwatch ngoma mpya iko huko. Na kama unahitaji studio ya kufanya music, Kido Records, namba ya simu ni 0704315459. Thank you so much. Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.